Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost video za hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza mseto wa choroko. Okay? Kama mnavyoona hapo, hizo choroko nimeosha vizuri. Baada ya hapo nitazichemsha kwenye pressure cooker na nimetumia takriban nusu saa, dakika 30 kuzichemsha kwenye pressure cooker. Kwa hiyo ukisha zika kwenye pressure cooker utaweka maji yako ya kutosha, then utafunga, utaweka muda wa nusu saa. Baada ya nusu saa choroko zako zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kupika. Kama mnavyoona hapo zimechemka vizuri, na hizi choroko ni nyingi, kwa hiyo sitatumia zote kwenye mseto, lakini nitaziunga zote kwa pamoja. Baada ya kuziunga nitatenganisha kabla ya kuweka wali, nitatenganisha. Kwenye sufuria utaweka mafuta, mafuta yakishapata moto vizuri utaweka vitunguu maji. By the way, mimi napenda sana kuweka iliki kwenye wali. Kwa hiyo nitaweka mbegu mbili za iliki, sio lazima, lakini kama nawe unapendelea harufu ya iliki unaweza ukaweka. Utahakikisha kitunguu paka kinalainika, kinapata ile rangi nzuri ya golden brown, then tutaweka zile choroko. Kama nilivyowaambia hapo awali, nitaweka zote kwa pamoja, lakini nitatenganisha baadaye. Utachanganya vizuri, then utafunikia, utaacha ichemke. Ikishachemka vizuri, tutawekea nazi. Mimi kwenye huu mseto wa choroko nitaweka nazi. Okay. Kwa nilitumia nazi za pakti na nimetumia vipakti viwili tu vya nazi. Utachanganya vizuri hivyo mpaka pale itakapoanza kuchemka. Then tutaweka chumvi, utaonja uone ladha kama imetoshea, kama haijatoshea utaongeza tena mpaka pale utakapoona ladha iko vizuri. Baada ya hapo nikatenganisha sasa, nikapata imebaki kama nusu, then nikaweka mchele. Kisha unaosha mchele wako vizuri, unauchambua, unauosha, unaweka sasa kwenye ile choroko. Utauchanganya vizuri ule mchele na choroko kama hivyo. Then baada ya hapo nitaongezea maji, na nimeongezea maji ya moto kwa ajili ya kuivisha huu mchele wali, kwa sababu hapa baada hapa tunafunikia. Okay? Utafunikia mpaka pale utakapokauka vizuri kama hivyo. Tutageuza tuweze kuona. Yani harufu yake ilikuwa inanukia vizuri vizuri sana. Baada ya hapo tena tutafunikia kidogo. Tutafunikia kidogo. Baada ya muda tena utakuta sasa mseto wa choroko uko tayari. Unaweza ukala hichi chakula na samaki mkavu ama ukala na mchuzi. Mimi nimekula na samaki. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.